Katika kaunti ya Uasin Gishu.
Huku vyuo vya anuwai ama vyuo anuwai vikiadhimisha miaka 100 tangu vilipoanzishwa nchini, serikali imetangaza mpango wa kuongeza mgao wa fedha za vyuo hivyo kama njia moja ya kuimarisha masomo vyuoni humo. Sherehe ya kuadhimisha miaka 100 ilifanyika katika chuo cha anuwai cha Nyeri ambako Rais William Ruto alihudhuria maadhimisho hayo. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Rais William Ruto ametoa hakikisho ya serikali yake kuimarisha masomo ya vyuo vya kiufundi huku akipongeza mchango wa vyuo hivyo kwenye ujenzi wa uchumi wa taifa. Rais alizungumza katika chuo anuwai cha Nyeri wakati wa maadhimisho ya miaka 100 tangu vyuo hivyo vilipoanzishwa nchini.
Today we reflect on a century of the development of TVETs in Kenya and the role of TVETs in the development of our economy. We also take a moment to consider the path ahead of us and how we can harness the power of TVETs to translate the potential of our youth into positive contributions to economic development and national prosperity.
Hafla ya kuadhimisha karne moja ya vyuo hivyo ilijumuisha rais kuwasha mwenge unaoashiria sura mpya ya vyuo inayoambatana na mfumo wa uimarishaji wa uchumi wa serikali ya Kenya Kwanza wa Bottom Up Economic Transformation Agenda BETA. Mwenge huo utazuru vyuo mbalimbali nchini kutoka eneo la kati ya nchi kwenda bonde la Ufa, Magharibi, Nyanza, Pwani, Mashariki ya nchi na kisha Nairobi.
We celebrate the 100 years of TVET in Kenya. We cannot underscore what you have achieved as TVET through your stewardship and especially for the last 15 years.
Your Excellency, I want to share your vision that beyond the diplomas that these institutions are offering, to provide a career path for these technical skills. If we could follow in the footpath of the great Manchester Polytechnic in the UK and we start offering higher national diplomas, because technology is evolving.
Today, as we stand here, Your Excellency, out of an idea that came from you, we are almost ensuring that every constituency in Kenya has a TVET that is working.
Ni kwenye maadhimisho haya pia ambapo rais alitangaza kuwa taifa la Kenya limepokea msaada wa shilingi bilioni 13 za kufanikisha uimarishaji wa masomo kwenye vyuo vya kiufundi nchini.
Let me also celebrate that on my way here this morning, I got the news from our friends in China that they have approved another 13 billion Kenya shillings to equip 70 of our TVETs that today don't have sufficient equipment.
Vyuo anuwai na vya kiufundi nchini vilianzishwa mwaka 1924. Kilele cha maadhimisho ya karne moja kitakuwa katika chuo anuwai cha Kabete ambacho kilikuwa cha kwanza kuanzishwa. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Na tangu kuzaliwa mitaa ya mabanda ya Dandora hadi kuwa mwenyekiti wa